Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi safi, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ken Gold unazungumziaje?
Kwanza nitoe pongezi kwa wachezaji na benchi la ufundi pamoja na kocha. Unajua ili uwe bingwa hahitaji uwe na magoli mengi, unahitaji uwe na point nyingi. Mnapokuwa na point nyingi alafu mkaja pointi zikawa sawa, ndo tunaangalia magoli, lakini cha muhimu ni point. Tuko away. Ken Gold wamecheza mchezo mzuri zaidi, tumejaribu kutengeneza nafasi lakini haikuwa bahati. Cha msingi tumeondoka na ushindi, hicho ndo jambo ambalo wananchi inabidi washangilie. Lakini kwa mashabiki wa Yanga hatujazoea kushinda goli moja, lakini tuangalie na jinsi structure ya ratiba ilivyo. Tumetoka Jumapili Zanzibar kucheza mechi ya marudiano dhidi ya CBE, tumeshinda goli 6. Jumatatu wachezaji wamerudi, Jumanne, Jumatano wamekuja kucheza mchezo mwingine, bado kuna mchezo ambao unakuja. Kwa hiyo ukiangalia ratiba imebana, lakini cha msingi ni kupata point. Magoli yatakuja tu kama wachezaji watapata muda mzuri wa kupumzika basi. Lakini mwalimu leo amefanya rotation nzuri. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuanza, akina Stephane Aziz Ki leo umeona ametengeneza assist nzuri sana, lakini ukiangalia Duke Abuya alikuwa na nafasi nyingi sana akatengeneza. Kwa hiyo kwangu mimi sina doubt na kiwango ambacho Yanga ameonyesha, lakini cha msingi Watanzania na mashabiki wa Yanga wajue ratiba ni ngumu sana. Bado tarehe 30 tuna mchezo dhidi ya KMC pale Chamazi. Kwa hiyo ratiba imebana, lakini cha msingi ni kupata pointi 3.
Unadhani kwamba Ken Gold wamerekebisha makosa yao katika michezo minne ambayo wameicheza wao? Kwa sababu kutokana na matokeo yao wengi walidhani kwamba huenda leo Yanga wakapata Kiswahili cha mtaani mchekea kupata goli nyingi, lakini imekuwa ni tofauti.
Unajua timu yoyote zinapokutana na timu kubwa kama Yanga hawachezi kama vile ambavyo wanaenda kukutana na Coast, hawachezi kama vile wanavyocheza na Tanzania Prisons. Wanajua ni Yanga ni wakubwa, watajitahidi sana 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 kucheza katika kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo leo Ken Gold mimi mwenyewe amenisupply sana. Wamecheza katika nafasi ambazo kwa mtu yeyote lazima utajua kabisa hii timu inatafuta matokeo. Umeona kipindi cha pili kuna muda walikuwa wanatamani kwenda kurudisha goli. Wamecheza kwa kiwango kizuri tofauti na mechi ambazo zimepita. Kwa hiyo mpira wa miguu una maajabu yake na una matokeo yake. Usichukulie tu Manchester City katoka kushinda goli 6-7, anaweza akakutana na timu ambayo ikamfunga na timu tu ya kawaida, kwa sababu wachezaji wanajua timu kubwa tucheze hivi, lakini sisi kwa sisi tucheze hivi.
Asante sana Mo.
Poa poa.